Mimi chenye nataka kuongelea ni mambo ya health ya wananchi. Mimi leo nimeenda hospitali, nimekuwa mgonjwa hapa phase 3 Mlolongo. Mr. Speaker, kufika hapo nikapatana janga ingine.
Kwa Makau.
Number one, madaktari wanalia, wananiambia, "Madam Boss, hapa hatuna hata gloves, hatuna mask, maji hospitali one week hakuna maji kwa hospitali, mpaka choo ya hospitali imefungwa." Mr. Speaker, nasema kitu reality, niko na video, nasema kitu ya ukweli. Ukiangalia kwa hiyo hospitali, Mr. Speaker, kuna mtu alikuja kama ni mgonjwa akakufa hapo. Madaktari wameshindwa hata kushika huu mtu, hakuna dawa ya kumdunga, hakuna gloves, hakuna mask, hakuna sijui hii sanitizer, hakuna.
Taji hospitali, taji inaitwa
Inaitwa Mlolongo Phase 3, Mlolongo Phase 3
Hizi ni kwa Makau.
kwa Wavinya Ndeti, Madam Wavinya Ndeti, gavana wa Machakos County. Hii ni mbaya kabisa.
Order, Mr. Madam.
Alafu yes, Mr.
Madam.
Speaker, niko hapa,
Just take one point of may I know.
kama hapa kama nani ameita jina ya Ruto?
Ruto akuletee mask. Ukuje kwa kamera. Ya, sasa swali yangu ni moja. Unataka Ruto pia akubaie mask akuweke?
Nani ameita jina ya Ruto hapa?
Si umesema mask haiko na ni ya national government.
Huyu ametumwa na Wavinya.
Hawa ndio wako na support two term.
Wametumwa na Wavinya.
Order, members. Order, order, order. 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 We, order members. Ndio mimi waambie watu, mtu akiongea hapo kuwa attentive. Unanielewa? Ukikuja kuuliza, unajua unauliza swali kwa mkutano mahali penye hiyo swali haitakikani.
Yeah.
Endelea.
Asante sana Mr. Speaker. Hawa ni walevi.
Ah, order.
Mr. Speaker, inahurumisha sana. Unaenda hospitali unapata mtu ameaga hapo, wamemfungia kwa room, kwa sababu hata madaktari wenyewe wanaogopa kuhudumia huu mtu, hawana zile vitu wenye wanaweza jifunga ndio wahudumie huyu mtu. Mr. Speaker, ambulance peke yake, ambulance hakuna, ati ambulance imeharibika. Mr. Speaker, it's so painful. Wavinya Ndeti, ni uchungu sana kama hospitali haina madawa. Hata madaktari wenyewe walikuwa wanajihurumia kwa sababu watu wa TB wamekuja hospitali kutibiwa. Hao watu wako na TB lakini hawana hata madaktari hawana mask. Hiyo ni mbaya kabisa. Wavinya Ndeti, wewe ni one term. Mr. Speaker, nikitaka kuongelea mambo ya Nairobi, mupende musipende, mutake musitake, mukubali musikubali, Nairobi ni ya Babu Owino. Nairobi ni ya Babu Owino. Na party leader ashasema, James Aggrey Bob Orengo ashapiga sei, ashaweka take. Orengo ashasema Babu Owino ndio governor na yeye ndio governor wa Nairobi. Hata mpige kelele, mpige nduru, o Sakaja, o Sangwenya, o sijui nani, hizo zote ni nonsense, hizo zote ni bure kabisa. Asubuhi na mapema mtashangaa kuona Babu Owino hapo Nairobi. Tunataka mtu amesoma, mtu akili yake iko sober. Same to Machakos, tunataka mtu amesoma na si mwingine ni Patrick Makau King'ola. Asante sana.
Asante. Haya. Tulete yeye wa
Una UDA ticket. Unaenda kuchukua huko Homa Bay County.
Wezi.
Mr. Speaker, mimi ninachangia tu mada mbili peke yake. Hii mambo ya SHA na mambo ya William Samoei Ruto. First of all, wewe kama unalalamikia kaunti yako SHA haifanyi, William Samoei Ruto asha release pesa, enda ulize gavana yako anafanya nini na hiyo pesa ya SHA yako, sababu kuna devolve, health ilikuwa devolve na sasa William Samoei Ruto ashaweka sahi pesa iko huko. Mimi haja niangalia kwa hii mada yetu Ya William Samoei Ruto, mtu alikuwa ameuliza swali ati supposedly William Samoei Ruto ati ashindwe election, ati aende kotini. Ulisikia wapi? William Samoei Ruto ashindwe akiwa wapi? Ashindwe nani na nani?
Na Sifuna.
Atashindwa na nani?
Sifuna.
Mr. Speaker, William Samoei Ruto, Daktari William Samoei Ruto, mimi mwenyewe niko na timu yangu Homa Bay na we are working on block 10 million strong.
De facto.
Sasa William Samoei Ruto ashindwe aje? Na saa hizi as we speak, William Samoei Ruto hata wenye wanaweko hapa wakienda makwao wanapatana na project ya William Samoei Ruto. Mtu akiwa wapi anapatana na William Samoei Ruto. Sasa wewe sijiulize hizo, ulikuwa unapata hizo projects kutoka wapi? Kutoka kwa nani? Mimi sasa hivi huko Homa Bay County. In fact, Homa Bay County inaenda kukua city mbele ya Siaya County. Yes. Acha tu William Samoei Ruto aingie 2027. Homa Bay is most likely itakuwa named city very soon. Very soon. Not because of anything else, but because sisi tutampigia block. Na Siaya, achana na Siaya. Siaya hata sijui hata Siaya ni nini. Kwanza roundabout ya Siaya first of all. Yes, hata karibiana kukuwa na city. Roundabout peke yake. Sisi kwetu tuko na paya. Sisi kwetu tuko na kila kitu. What it takes for Homa Bay County to be named, si Homa Bay City. Mr. Speaker, William Samoei Ruto ni mtu muungwana sana. William Samoei Ruto ni mtu ako na roho safi. William Samoei Ruto ni mtu mwenye ako na akili. William Samoei Ruto ni mtu mwenye anajua siasa. In fact, he is the de facto. Nyinyi mna misuse the meaning of de facto. William Samoei Ruto is the de facto. He is the remaining professor of politics after the late Enigma Raila Amolo Odinga. Na nyinyi this time round tuko na nyinyi. Hatupigani ngumi kwa ngumi kwa ballot. Na this time round tuko tu na one assignment. As I conclude, tuko tu na one assignment. Sisi kama marginalized community, hii question yenye mimi mnapiganga kura, hiyo ndio assignment tuko nayo. Na this time round we are going to realize it. Na hata we've been doing it. Homa Bay County lazima ikuwe block. Homa Bay County lazima ikuwe block. Dr. Raymond Omolo, asante sana. This time round umechukua hiyo kitu so serious. Na this time round tuna register mpaka mashosho, tuna register mpaka maguka, mpaka wenye walikufa tuna register. This time mpaka Wakongo tuta register kila mtu this time round. William Samoei Ruto lazima arudi na William Samoei Ruto lazima 10 clean. Asante sana.
Jaribu.
Mimi naitwa Christopher Mudharimu kutoka Meru. Bro, kuna vitu zenye hatuwezi kubali Kenya ama county government ya Nairobi. Unajua bro, yani mlalala. Haiwezi kuwa tangu 2017 ati mwenye anaenda kusimama gavana ni headquarter yenye ya Virugo, ati ndiye anasimamia hiyo eneo bunge. Iwezekani? Sakaja amaliza miaka 10 pale, kumekuwa Singapore, my friend. Taa yenye iko pale ni yenye iko Old Trafford, my friend. Sio ni kutudanganya hapa. Mtu hapa tu hata shule moja hapo ukimuuliza yenye amefanya hakuna, alafu nakuja asimame gavana. Nairobi kule Mangunzi, my friend. Haiwezekani.
Wacha tuone kama utalala kwa nyumba.
Mimi kwangu kwa kura yangu moja siwezi mpea. Iwezi kuwa leo as MP unaweza enda utoe bondi ya mtu ya 100,000 na kuna vijana wako pale wanalala pale wanataka hata bodaboda ya loan ya 30,000. Alafu unakuja kutuambia unataka gavana Nairobi. Tunataka mtu anamenta vijana. Huyo kijana wanalinganishwa na yeye kama Kiharu. Kwani Kiharu hakunanga vijana wanaweza kuwa mangunzi? Vijana wa Kiharu wanatoka na karoti Nyeri wanakuja kuuza pale marikiti.
Angalia media. Angalia media.
Kwani hawezi kuwa mangunzi?
Angalia kamera. Songa nyuma.
Yule jamaa ako pale Kiharu anajua kumenta youth wake pale Kiharu.
Angalia huku.
Huyu sio jamaa wa kulinganishwa Na uona bwana Ndindi Nyoro.
Nyuma kidogo.
Na mnadanganya watu hapa. Enda uangalie siasa ya Ndindi Nyoro. Hakuna vijana wenye wako huko.
Unagombanisha samba bwana. Unagombanisha samba bwana, angalia kamera. Unagombanisha samba, acha kugombanisha samba.
Wacha kuwepo ndugu yangu. Tupigane siasa ya ukweli.
Samba.
Haina sinda. Tupigane siasa ya ukweli.
Ah, acha kugombanisha samba.
Hakuna vyenye utakuja kuniambia ati mtu atambai city. Atakuja kumbai city ya Nairobi.
Angalia kamera jana saba
Sawa ndugu yangu, naangalia kamera.
Wacha wachana samba ni nani?
Kitu yenye nasema ni hivi, bwana Spika. Nairobi mimi siwezi kubali gavana like mwenye MP mwenye hapo mpaka sisi. Iwezekani my friend. Iwezekani. City imekuwa, mimi nilikuja Nairobi 2013. Ama gavana amekuwa 10 years amekuwa walevi wa watu. Enda saa hii town vyenye uona vyenye inakaa. Watu wanapigiwa picha mpaka barabarani. Wanapigiwa picha town yenye ni chafu. Sakaja kaa hapo. Umechafiza hii Nairobi River bwana. Imekuwa mto mzuri. Unakuja kutuambia hapa. Huyu jamaa hata kumemshinda. Enda ile kiwanja yenye Raila alikuwa anaenda mkutano pale Kamukunji. Uone venye inatengenezwa. My friend, pale Kamukunji unakuja kutuambia enda soko ya Gikomba uone venye inakaa. Hakuna gavana mwenye amejaribu kama kudeliver kama Sakaja. Kwa senator kuna mwenye anasema tu arundi Kanduyi kama ajui. Sifuna akijua tu arundi pale Kanduyi aliwania akaanguka. Hapa Jalango ashachukua. Sasa hii tunaenda Jalang'o, tunaenda na rally na Jalango tukisema huyu ndio seneta wenu. Tunasema huyu ndio seneta wenu. Si ati kura ipigwe hadi saa hii tunatambua ni seneta. My friend. Kitu ya pili, kuna kitu nimesikia hapa ati kuna kitu nimesikia hapa ya Manguzi. Bro, sasa wewe unaongelea about Manguzi. Wewe ndio unatolewa hapa Jacaranda, unaenda Kisii pale kwa rally. Pale Kisii hakuna vijana. Wacheni kudanganya watu hapa. Nyinyi ndio mtakomeza mambo ya nguvu. Utakuwaje ati gari imetumwa hapa Embakasi vijana waende Kisii? Kwani Kisii hakuna vijana wenye wanaweza enda kusikiza kulinda mwananchi pale? Bro, niliona kwa simu, ukitaka nikuonyeshe, niliona watu wametoka huku nikashindwa. Kwani Ruto akienda Meru mbona siendangi? Na mimi ndiye wa Ruto.
Wewe una siasa.
Eh? Bro.
Hauna fair. Unasema tu.
Speaker, simeisha.
Asama jana.
Wacha nimalize hivi. Kama imeisha, speaker. One minute. Wacha nimalize nikisema hivi. Pale kwa Ruto sasa ati kushindwa.
Jamba toka.
Ruto ndugu yangu atashindwa, atashinda na kura milioni 3.
Mada ziko hapa nne, lakini mimi nataka kuongelelea mada mbili tu.
Usirushanishe hiyo mtu wa rika yako walai ndakukill.
Mada ya kwanza ni ya hii Goonism. Mr. Speaker,
Wewe.
Mr. Speaker,
Amesema yake.
haya sawa, tulia. Tulia nimalize.
Simsare. Mwenye atanitoka walai.
Haya. Asante sana Mr. Speaker. Au vile nimesema nataka kuongelelea mada mbili. Mr. Speaker, Goonism na Ruto kushindwa na kwenda kotini.
Hapo sawa.
Mr. Speaker, hapa kwa Goonism, wacha tuseme tu kweli, watu wa two term ndio goons.
Hapo sawa. Mbwekse.
Watu wa two term hawa ndio goons wenye Ruto anatumia.
Mimi ni mbwekse walai. Sani sani.
Na Mr. Speaker, na hii ni jambo yenye iko serious, nataka ifikie William Samoei Ruto pale State House saa hii, ajue ya kwamba kesho ni Sabasaba na Sabasaba lazima tunafanya maandamano ya kukumbuka demokrasi yetu ya Kenya.
And it's
Tuwapate.
Sabasaba ilianzika on July 7, 1990 wakati jamii walikuwa wameamua ati lazima multipartyism irudi Kenya.
Kenneth Matiba. Yes. Kamkunji. True.
Wakati wa Moi, party moja ndio ilikuwa ina rule.
Yes.
In 1991 December ilifanya Moi akubaliane nayo, na 1992 wakaconfirm multipartyism hapa nchini ya Kenya. In 1990 July 7 watu waliuawa, over 20 people. Watu walikuwa wamekusanyika in different towns, na hapa Kamukunji watu walikuwa wamekusanyika na almost watu 20 walikuwa wameuawa. So nataka kuwaambia Wakenya, kesho kama ni Sabasaba tutaenda kutoka na tunaenda CBD.
Tuko pamoja, tutaandamana. Watadu
Hata kuna message, Mr. Speaker.
Yes, order members.
Mr. Speaker, kuna message imenifikia. The Nairobi Police Commander
nchi for Forum Reform.
ashasema vizuri, kesho magari yenye yatakuwa yanaingia CBD yatafanyiwa screening properly.
Na mimi ndabebwa sare chafu.
Na lakini wacha nikwambie, Mr. Speaker, I was perplexed beyond dictionary words. Pale Kisii
Tell them the truth.
kama goons pale Kisii, Mr. Speaker, goons walikuwa wamevamia convoy ya watu wa Linda Mwananchi, na wakati ambao walikuwa wanapiga hiyo convoy, polisi pia walikuwa na uniform. Kwani mimi najiuliza, kwani hawa polisi wenye wako kwa uniform pia ni goons? Wao pia ni goons na wako kwa uniform? Na Mr. Speaker, mimi ninashangaa hata watu wa two term wanajiua wao wenyewe.
TV.
Hapa Kariakoo yule kijana alishutiwa kwa sababu ya 10,000.
Raila TV,
Ndio maana ninasema goonism itaisha hapa Kenya, vile tulikuwa tumemenyana na Mungiki menyemenye.
just imagine.
Goons tunakutana.
Ah, wateja walijui Jijix.
Mr. Speaker, wacha ni 30 seconds.
Wateja walijui ana wateja walijui Jijix.
Time is over. Asante.
Hapo sawa. Asante.
Bro ya huo.
Owacho mano ba kisetieko.
Wewe tumefungwa naye jela.
Mr. Speaker, mimi nataka kushukuru marafiki zangu, nilikuwa na matanga pale nyumbani.
Wewe unajua mororo ni nini wewe?
My stepmother alikuwa amekufa pale nyumbani.
Uongee
Lakini kuna marafiki zangu walisimama na mimi, Mr. Speaker, lazima niwarudishie shukurani. Wangekuwa wao bwana ngoma chini bwana.
Kama mimi Nilivamiwa.
Basi ujue ongee mambo ya kuvamia ndio uongee.
Sasa okay, Simba Arati nilivamiwa. Ninatoka hapa Jacaranda, mimi ndo nasimamia hapa Jacaranda. Nilivamiwa Kawala najua, lakini nimewasamea. Si nilikuwa Kisii, nimekuwa Kisii na magusu walinivamia. Unaniona vizuri? Unaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna, nilivamiwa na mimi nimekuja kuleta alama ya hapa ya Kisii. Tulikuwa na Mr. Kawala Simba Arati. Simba Arati ndio ali organize. Okay.
Ulienda kufanya nini Kisii?
Okay.
Acha ajibu.
Okay. Wacha nijibu hii swali. Mnaniuliza nilienda kufanya nini Kisii? Kuna Babu Owino Embakasi East. Embakasi East tunajua Babu Owino, lakini nilivamiwa.
Kolongele ni my lover.
Lakini tunachagua mtu mmoja hapa kwa hii coalition yetu. Tunachagua
Baba
Edwin Sifuna kama president
Ndio. Amen.
Kabisa.
wa hii Jamhuri ya Kenya.
Sawa.
Nimemaliza.
Aki baba
Kwa mada nataka wewe kaa huko nje.
Nani tena?
Mondi akopa.
Wewe usiingie hapa ndani wewe, usisumbue hapa wewe.
Wewe.
Hiyo kuchanga peleka huko.
Amendanganya.
Atakupea wewe na huko.
Sawa.
Haya. Mr. Speaker, kuna marafiki zangu wenye walisimama na mimi nikikuwa na matanga pale nyumbani.
Hapa wacha kunishika nyuma.
Na hii walisimamisha huyo mama aache kuingia kwa bunge.
Stop Nimekula ngili, nimekulamba tabaki long time. Wameniumiza kabisa. Alafu sija my lover, please help me to please. I'm crying and I'm suffering. I beg you, my lover, Paul Ongili, Sagamu. Can you help?
Haya, simama pale. Haya, simama pale. Haya. Haya, nameongea, tumpatie nafasi. Haya, asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mr. Speaker, kabla sijaingia kwa mada, nilikuwa na matanga pale, my stepmother alikuwa amekufa. Kuna marafiki wangu alinisaidia. Mr. Speaker, vile mnaongeanga hapa kwa bunge, kuna viongozi wetu tunawasupport hapa, lakini ni mali ngumu, hawezi kusaidia,
Ni ukweli hapo nao maongea true.
hawezi kusaidia. Ndio hata nawaambia hapa, naona watu wengi wanapinga tu Babu Owino hapa.
Baba wenu ni mhandsome, nampenda sana nakwanga true.
Babu Owino shida ikipatikana hapa, mtampigia tu simu awasaidie hapa, lakini ikifika kwa kiti ya gavana mnaambia Sakaja, na Sakaja hajai tusaidie kwa hii bunge.
Ni ukweli.
Watu wetu wakishikwa hapa, hakuna siku Sakaja ashaenda kutoa hata mtu wetu mmoja, lakini Babu Owino mwenye mnatusi tu hapa anaendanga anasimama na nyinyi.
Haki ya Mungu wewe anakwanga sure bet.
Sasa wewe unataka Babu Owino asaidie chokora wote wa hii Nairobi? Bwana mwache kupatia MP kazi ngumu. Mimi nataka kushukuru Babu Owino alisimama na mimi na party leader. Party leader alinisaidia, hata siwezi sema kitu. Party leader, mimi nataka niambie James Orengo, mimi popote utanitaka hata ikuwe saa 7 ya usiku nitashuka kwa bibi na nikuje tuende pale nataka tuende. Bwana, ukweli watu mnapinga tu huyu jamaa, lakini James Orengo ni kiongozi.
Sasa
Wacha niwache hapo, nitampigia shukurani kiende kwa ofisi yake. Mr. Speaker, wacha nianze na mambo ya William Samoei Ruto.
congratulations.
Mr. Speaker, ukitembea wenye wanasema two term ni watu waende nyumbani. Wenye wanasema two term wako tu hapa Jacaranda tu, wanazungukanga tu hapo kwa magunia. Lakini kama unatembea, bwana, mambo ni mbaya.
Wakikulanga mamiwa
Nani huyu?
Mr. Speaker, ukitaka kujua William Samoei Ruto anaenda nyumbani. Mr. Speaker, kwa nini Ruto akienda kufanya rally yake hakuna goons mwenye anamfuata? Hatupii tear gas. Kwa nini yeye apatiwe position wafanye siasa yao? Mimi najua kila mtu hapa Kenya amepatiwa democracy ya kufanya siasa anywhere. Ruto anaweza enda kila mahali, lakini William Samoei Ruto na wale watu wake, wale vibaraka zake wanaenda kutengeneza goons wakimbize nao watu wengine. Na mimi nataka niwaambie, kama unajua umefanya kazi hata hapa bunge tu tunakuanga tunachaguanga viongozi wetu. Kama unajua umedeliver, hakuna haja ulete goons kuja kwa kiwanja watu wamenyane. William Samoei Ruto 2027 saa 11 anaenda nyumbani, kwa sababu mimi sioni William Samoei Ruto koti hataenda, atashindwa, atanyoroshwa naenda nyumbani.
na aingi walai,
Mr. Speaker, wewe huwezi niambia unasema two term mwenyewe una kazi.
alitulia baba wetu walai, akaua baba
Two term mwenyewe umesikia wewe madam anasema dawa hii haina kwa dawa hakuna kwa nini?
Songa nyuma.
Kwa Juma. Dawa hakuna kwa kosi. Then unakuja unatuambia hapa two term. Ai shaifanyi. Then mnatuambia two term. Sisi tunawaambia kitu ya Ruto ako na kiburi kwa sababu ako na goons na DCI na mapolisi. Hiyo ndio kiburi ako nayo. Lakini William Samoei tutahakikisha wao goons wako mnaenda nao nyumbani. Na mimi nataka niwaambie goons, wewe ndio upige tu viongozi wengine, ukijua utaenda kupiga kura. Na Simba Arati nataka nikuambie, wao goons unaona unakimbizana nao watu wengine, hata wewe ni one time hadi kwa kitanda unaenda nyumbani. Wewe kwanza hata kuna kitu umedeliver Kisii. Kitu umedeliver ya maana kugonganisha watu wapigane. Bwana Simba Arati, fanyia watu kazi. Usitoe uguni hapa Nairobi napeleka Kisii. Kisii si ya mama yako. Bwana Simba Arati, mimi nilikuwa nafikiria wewe ni mtu uko na heshima. Bwana, tuko na pesa inakaa aje, utaenda nyumbani. Raundi sisi hatuchagui goons, tunachagua viongozi. Na hapa nikiingia kwa siasa Nairobi, bwana, Nairobi ishapangwa already. Sisi tuwezi kwenda kuchukua mtu anaitwa sijui Gakuya. Gakuya mwenye hawezi hata enda kwa parliament aongee. Wewe unaona ukiambia Gakuya unamjua. Kushinda kusimamisha Gakuya, hata sisi tuende tusimamishe nani? Ule Mutembei TV akuja simame kama na Nairobi. Hata Mutembei TV anajulikana kushinda Gakuya. Mutembei TV akuja simame kama na Nairobi basi.
Kushinda kupatia Gakuya. Gakuya mwenyewe hawezi ongea parliament. Mtapeleka nani bubu? Kwanza huyo jamani mkabila, kama wewe kabila yako haiwezi kusaidia. Sisi tuwezi chagua mtu mkabila. Na Babu Owino huyu akienda kutoa mtu, angalia ni Mkikuyu, angalia wewe ni Mkamba, ajue wewe ni Mjaluo.
Hapo sawa.
Kwanza Babu Owino anasaidia kabila nyingine hata kushinda Wajaluo.
Hana ukabila.
Alafu wewe unasema ati baba hajatosha. Sisi tunajua Babu Owino ndo tunaweka pale mbele.
Ni ukweli.
Wewe Mjaluo mwenye hutaki Babu Owino akipita sema tu mtaki.
Na ni my lover.
Mimi najua akipita tena mtageuka ni kijana wenu, si kijana wenyu. Wewe mpinge tu, ukijua akiingia tunawajua mwenye mnawapinga. Usikuja hapa tunipeleke kwa baba nisaidie. Babu Owino anaingia saa 11, no huyo mwenye amekalia atamnyorosha bila CD na aingie.
Ah, mapema ndio best. Na ni ukweli mapema ndio best.
Sisi tunataka tuambie, tunachagua viongozi wenye wanajua maslahi ya watu.
Paul Ongili
Hatuchagui viongozi ati yeye ukimpinga anakuitia goons.
is my lover.
Hiyo hatuwezi chagua. Hiyo nayo tumekataa. Hiyo mnaenda nyumbani. Na Kenya hii nataka niwaambie kitu inaharibu hii Kenya ni ukabila.
Governor.
Ati kama si Jaluo, kama si Mluya, kama si Mkikuyu, ati hawezi simama. Na mimi nataka niwaambie watu wanasifu wanapinga hapa Sifuna. Ni watu walienda kubadilisha majina zao. Unapata mtu kama mwalimu huyu, huyu si Mluya. Huyu si Mluya. Alienda akabadilisha jina yake akajiita Waingo. Wale ni Wakale.
Uganda.
Huyu ni Mganda. Mluya mwenye ako na akili hawezi pinga ndugu yake.
Ndio.
Sikudanganyi.
Na kuna common sense and this is operation.
Ukipata mtu Mluya mwenye anapinga Sifuna, huyo Mluya mama yake alikuja na yeye akaenda kaanza jina si akaitwa tu Wafula.
Akona common sense and this is operation.
Kumbe yeye si Wafula, yeye ni Koech. Mimi nimetembea huko Western, nimeambiwa wale ni Waluya wenye mama yao alikuja nao. Ndio wale ni vibaraka za Waluya. Mluya original mwenye ametahiriwa saa 12 hawezi pinga Mluya mwenzake.
Hapo sawa.
Iye hawezi. Nyinyi Waluya mmekaa kwa mashida bado mnapinga tu Sifuna. Sifuna anataka kuweka somewhere bado mnapinga Sifuna. Nyinyi mnatakanga nini Waluya? Mtafanya mjengo hadi mkufe kwa mjengo.
Utuambie sasa hivi. Tuambie sasa.
Mimi nashindwa na hao Waluya. Sifuna amekubali kuwatoa kwa mjengo kwa watchman, bado mnataka tukufanye watchman.
Kwani amekwambia
Yaani nyinyi mliumbia watchman wa manko wangu.
Tuambie tu huyo ni Mluya.
Ni wewe unapinga, wewe unapinga. Wewe ndio unapinga Sifuna hapa. Na mimi nataka niwaambie for free.
Kuja hapa.
Sisi tunajua Sifuna ataenda kubagenia Waluya.
Ndio.
Namna hivyo. Ataenda kubagenia Waluya. Namalizia spika. Alafu sisi James Orengo anaenda kuangalia Wajaluo. Alafu Ule Matiang'i anaenda kuangalia Wakisii. Alafu Kalonzo anaenda kuangalia Waka. Alafu tunaweka watu pamoja, tunanyorosha Ruto bila CD kienda nyumbani. Ni one time tukikutana.
Haya,
Sisi ni wana Nairobi na sisi hatujaletwa na mtu hapa, na siasa ya Nairobi sisi tunaelewa. Hakuna project government inaenda kuleta Nairobi na ifanye kazi. Sisi kama watu wa Nairobi na sana sana Embakasi East, sisi tunaenda na mtu mwenye anatujua. Mimi Babu Owino ananijua na sura na jina. Hakuna venye utaniletea mtu mwenye anijui ati niende nisimame kwa line saa 12, saa 9 ndio napiga kura apite kura. Sisi tunaenda kusimama na mtu mmoja, Honorable Babu Owino Ongili, ule ndio governor Nairobi asubuhi mapema.
Ongili. Daktari. Pinga uone.
Hiyo tumemaliza. Mtu yoyote government itajaribu kuleta hapa Nairobi haitaweza. Hapa Embakasi East, wakati Babu Owino anapanda pale juu, kuna mheshimiwa anaitwa Honorable Rashid Yatani Kotote, na huyo Rashid si mtu mgeni haswa.
Ndio, Oria. Rashid.
Rashid kwa ugeni wake ameweza kufanya pia kazi na ibunge. Rashid ametoa 30,000 zake akaleta hapa. Kwa hivyo sisi kama watu wa bunge na watu wa Embakasi East tunataka kufanya kazi na watu wenye wanafanya kazi kwa vitendo. Hatutaki story round hii. So wakati Babu Owino anaenda governor, sisi tuko na Rashid Yatani Kotote Embakasi East. Asante bwana Spika.
Na huyo Kotote hiyo pesa yake ya
Tunakaa.
Rais yetu sisi, rais wetu ni Ruto, hakuna mwingine, na Ruto ndio itakuwa rais. Na wale anasema ati Ruto ataenda kotini, we angalia kabisa, we utatoroka uende Uganda ama Tanzania, na umeshaweka rais ya Uganda kwa sanduku, na tumeona
Spika huyo ndio wa mwisho. Tatu tayari.
Na umeweka rais ya Tanzania kwa sanduku na tumeona. Sasa uangalie, hakuna Ruto ataenda kotini. Hiyo ni mada.
Hiyo ni mada.
Mimi naongea juu ya mada.
Protect member.
Hakuna mtu wewe, tunataka power. Ruto, tunataka power sisi Wajaluo, kama tunapenda wewe, tunapenda wewe kabisa na roho moja, na hata kama ni mawe tutatupa, Na tuko na urujire, tutarusha mawe zaidi zaidi.
Tutarusha.
Maandamano ambayo unafanywa hapa Kenya, kama kuna Mjaluo, hiyo maandamano sio maandamano. Uliona alijaribu afanye bila Jaluo, alifanyika, si alishindwa? Ruto, nilisema siku ile upatie mtoto ya Raila, lakini siku ya leo mimi nasema hivi, tuko na waziri wa pesa anaitwa Mbadi. Huyo ndio tunataka niliuliza wasee na vijana na akasema mtoto ya Raila bado ni mtoto, hawezi kukuwa makamu. Patia Mbadi akuwe makamu yako, sisi Wajaluo atakuwa nyuma yako kabisa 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 kabisa. Tunataka power, tunataka power. Asanteni.
Asante.
Wadage.